Tutakwenda kumwombea president. Omba ujasiri zaidi juu yake, kwamba hataelemewa na anayoyasikia kutoka mataifa mengine, hataelemewa na neno la yeyote mwenye kumpinga, hataelemewa. Ujasiri wake uzidi, akalipuke kwenye ujasiri, akasimamia anachokiamini. Oh my God. Asante Yesu. Nataka umuinue, nguvu zake ziwe nyingi, hata dhoofishwe na chochote, nguvu zake ziwe nyingi, akajisikia kuweza kila saa, akajisikia kuweza, akajione hodari, na kila kusudi la moyo wake likafanikiwe. Twende omba juu ya president. Inua sauti yako na moyo wako. Haya. Baba, asante kwa ajili ya president. Asante kwa ajili ya neema. Neema juu ya neema.
Yako e Bwana, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunamuinua president mbele zako e Bwana, wewe uliyemweka Jehova Shama, tunasi ujasiri ndani yake, nguvu zake zikazidi kuwa nyingi e Bwana, na kila matamanio ya moyo wake yakadhibitike ndani ya Tanzania e Bwana. Tunasimama e Jehova kama Watanzania tukimuinua rais wa nchi yetu e Bwana, tukitamka neema, ujasiri wa kiungu ukazidi ndani yake, na ule mtembeo wako Bwana ukazidi ndani yake. Hakuna atakayeondoa ule ujasiri ulioweka ndani yake. E Bwana, e Bwana, wewe uliyemjua Magufuli ukampanda ndani ya Tanzania, tuko mbele zako mchana wa leo, tunalilia hekima, tunalilia ujasiri, tunalilia nguvu, tunalilia kuweza ndani ya Rais Magufuli. Akazidi e Bwana, akazidi e Bwana, nguvu zake Jehova zikawe nyingi, zikawe nyingi, akaenee, akaenee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru Roho Mtakatifu.
Kuna maneno ya mataifa mengine ambao wanashangaa maamuzi ya Magufuli. Yale maneno watu wanayatamka huko, wanasubiri maangamizi ya corona yatakayotokea Tanzania, kwa sababu hatukuwa lockdown, hatukuwekwa lockdown. Na kwa sababu hiyo kuna watu wanatamka maneno, wanasubiri, wanangojea uharibifu utakaotuvamia kwa mafuriko, kwamba tutakufa kama majani ya miti yanavyoanguka. Twende tukabatili hayo maneno, tukayafute, tukayahukumu kwa mkosa. Hayatafanikiwa juu ya Tanzania, hayatafanikiwa. Na tunakwenda kusimamisha vifo. Vifo vya corona tunavisimamisha. Tunakataa maongezeko ya watu kufa na corona. Tunasimamisha hiyo roho ya mauti. Tunakataa maambukizi mapya katika jina la Yesu.
E Bwana, tunakataa vifo ndani ya Tanzania kwa ajili ya corona.
Sema. Sema.
Ewe pepo corona, hautaangamiza Tanzania, hautaua Tanzania. Kila ongezeko halitatokea. Tuko mbele zako Bwana, tunaachilia uponyaji ndani ya karantini zote, hata wale ambao wako ICU, tunatangaza uponyaji, tunatangaza uzima juu yao e Bwana. Kila aliyekutwa na vipepo hivyo havitamuua, havitamuondosha. Ile idadi iliyotamkwa haitaongezeka, haitaongezeka, haitaongezeka. Hakuna mauti, hakuna mauti ndani ya Tanzania, hakuna mauti ndani ya Tanzania. Hata wale ambao wanatajwa kuwa na maradhi mengine, e Bwana, e Bwana, tunatangaza uzima, tunatangaza afya hata kwa walio na HIV wakapokea uzima. Corona hautakuwa sababisho la kuondoa uhai wao, la kuondoa uhai wao, la kuondoa uhai wao. E Bwana, ninasimama mbele zako nikiachilia uzima ndani ya watu wale wanne waliopo ICU. Jehova Shama, wewe usiyezuiliwa, wewe usiyezuiliwa, wewe uliye Mungu mponyaji, wewe uliye Mungu mponyaji, ninaachilia uzima, ninaachilia Umeiponya Tanzania. Virus corona hatatajwa tena, hatainuka tena. Hakuna ongezeko, hakuna ongezeko, hakuna mauti.
Takwenda kuomba neema ya Mungu juu ya walio kwenye karantini. Omba furaha ya Roho Mtakatifu. Omba kuwa na moyo wa nguvu, hofu ikawaache. Kataa ya kukosa tumaini, inua tumaini. Nataka uachilie nuru ya Kristo kwenye kila aliyepo karantini. Achilia nuru ya Kristo. Raha ya Mungu ipenye kwenye moyo wake, ichukue nafasi na aone nguvu tena, aone kuishi tena. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya walio karantini.
Bwana, tunapita ndani ya karantini zote, tunaingia, tunalituma neno lako, tunalituma neno lako likaachilia amani, likaachilia furaha ndani ya mioyo yao. Roho Mtakatifu, wawezaye kuuisha, wawezaye kuponya, tunakutuma ndani ya karantini zote. Tunatamka uzima, tunatamka faraja ya Roho Mtakatifu ikapenye, ikapenye ndani ya mioyo yao. Tumaini jipya, tumaini jipya likaumbike ndani yao, likaumbike ndani yao, ndani ya vifua vyao, ndani ya makoo yao, ndani ya pumzi zao. Ee Bwana, ee Bwana, unayewaona, unayewaona, ukawazukie, ukawazukie. Tunasimama kama wenye haki wako, tukiachilia uzima ndani ya karantini, tukiachilia uponyaji ndani ya karantini. Jehova, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Nataka utamke juu yako, mabaya hayatakukuta, uharibifu hautakuweza. Mapafu yako yanalindwa, makoromeo yako yanalindwa, milango ya uso wako inalindwa. Korona haina nguvu kwako. Unatamka, tamka tu, tamka kwa imani, kwa moyo wako wote kwamba unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Korona haina nguvu juu yako. Twende mbele za Bwana. Asante Yesu.
Hauna nguvu ndani yetu, ndani ya kanisa, ndani ya watoto, ndani ya wazazi, ndani yetu. Haupenyi, haupenyi, hauingii ndani yetu. Sisi ni wazima, mapafu yetu yako salama, mbavu zetu ziko salama, vifua vyetu viko salama. Sisi ni wazima, sisi ni wazima. Wewe uliye uzima unakaa ndani yetu, unaishi ndani yetu. Hivyo hakuna pepo korona kupenya ndani ya maisha yetu. Tunajipanda kwenye madhabahu ya uzima, tunajipanda kwenye madhabahu ya uzima, ya uzima, ya uzima, ya uzima, ya uzima. Sisi ni wazima, sisi ni wazima, sisi ni wazima. Tutadumu kwenye uzima wako e Bwana. Yes, ayama yenderemasia raboko sekana yekenderababa yesiamandarabo yekorobosia yandarabo yekenderikama yesayama raboko sekana yenderabo yesiama.
Asante Yesu. Mpe Bwana makofi, apigiwe kelele mwamba wa uzima, miluzi na shangwe kwa mwamba wa uzima. Afanyiwe fahari mwamba wa uzima, afanyiwe kicheko mwamba wa uzima, asifiwe ndani ya nyumba mwamba wa uzima,